Jumatatu tarehe 31 ya mwezi Julai zilitoka taarifa za kusikitisha kweli kweli zikihusisha kifo cha DJ mkongwe lakini pia DJ mkubwa hapa nchini kwetu Tanzania katika historia ya muziki, hususan muziki wa kizazi kipya, DJ Stevie B aka DJ Skills. Ni miongoni mwa wale ma DJ wa mwanzoni mwanzoni kabisa ukizungumzia muziki wa kizazi kipya hapa nchini kwetu Tanzania. Kuna makubwa mengi ambayo ameyafanya Stevie B enzi za uhai wake, lakini kikubwa zaidi ni zile shughuli zake za muziki ambazo alizifanya kuanzia pale East Africa akiwa pale IPP Media Group, lakini akaenda Clouds Media Group, lakini mpaka umauti unamfika akiwa tu anaendelea na shughuli zake za hapa na pale za ujasiriamali. Alifariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili pale Mloganzila akisumbuliwa na homa ya figo, na taarifa zilienea sehemu mbalimbali, watu mbalimbali wameonekana kufikwa na msiba huu, ikiwemo watangazaji, ma DJ wenzake, wanamuziki, lakini pia na wapenzi au wadau wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini kwetu Tanzania. Hapa nipo kukusogezea ratiba ya msiba huu wa marehemu DJ Stevie B, au alikuwa anaitwa Steve Mohamed Wadi Mdoe au maarufu kama DJ Stevie B au Steve Skills. Mnamo jana Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa 8 2023, mwili wa mpendwa Stevie B ulifika nyumbani kwake pale Kibamba kuanzia majira ya saa 8 kamili za mchana, ambapo kulikuwa kuna chakula, ibada pamoja na zoezi la kuaga mwili wa marehemu. Zoezi hili lilihudhuriwa na ndugu, jamaa pamoja na marafiki wa mpendwa wetu. Siku ya leo Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 8 2023, shughuli za kumbukumbu ya DJ Stevie B kwa ajili ya umma zinaendelea kufanyika pale katika ukumbi wa Leaders Club jijini Dar es Salaam. Wameanza kuanzia majira ya saa 2 kamili za asubuhi na wanatarajia kutamatisha zoezi hilo majira ya saa 9 alasiri. Baada ya hapo mwili kuelekea makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya kumpumzisha mpendwa wetu DJ Stevie B ndio kitu ambacho kitafuata. Simanzi na majonzi tele vimetanda kunako maeneo tofauti tofauti kwa kuhusiana na kifo cha mpendwa wetu huyu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba DJ Stevie B, DJ Skills alizaliwa mwaka 1977 na amefariki mwaka 2023. Ni legend kiukweli, ni legend haswa, na anatajwa kwamba miongoni mwa watu ambao walizalisha neno Bongo Flava. Tunaposema Bongo Flava kama kitambulisho cha mziki wa kizazi kipya hapa Bongo, basi wale pioneers wa jina hili ni miongoni mwao ni pamoja na DJ Stevie B. Nini unakikumbuka kutoka kwa Stevie B? Drop your own comment hapo chini. Mimi ni Mausha Prasa, this is VOTNT ya VOT Media. Big shout out kwa Mama Sabrina Fashion kutoka pande fulani hivi za Mwanza Town. Hawa hapa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa na wanapatikana mtaa wa Kaluta. Hatua kadhaa tu kutoka stendi ya Posta, afu unatembea kidogo na turn right kama unaelekea mtaa wa Lumumba, liko bango kubwa pale limeandikwa Mama Sabrina Fashion. Get business kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media, Facebook ni VOT Media. Mimi unanipata at @maushaprasta_255 kitaa fulani hivi cha Instagram. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.